Mgomo wa 13. Hii ni dabi ya 13 kushindwa kupigwa kutokana na watani kukimbia kwa sababu tofauti tofauti bwana. Kumbe hii ni dabi ya 13. Mzee, kumbe ni dabi ya 13. Kwa wale wasiojua bwana, kumbe hii ni dabi ya 13. Mimi nilikuwa sijui bana, nilikuwa sijui. Ngoja. Kumbe ni dabi ya 13 bana. Hii ni dabi ya 13. Hii ni dabi ya 13 watani kushindwa kuingiza timu kwa sababu tofauti tofauti. Mzee wangu, heshima yako bana.
13 hizo sio Simba tu, zimegawanyika hizo. Yaani ya juzi ndo Simba kazidi mara moja, wote walikuwa sawa.
Ambaye amekimbia mara nyingi nani? Kwa hiyo ilikuwa draw ngoma yani.
So kwamba Simba tu, ukiwaambia 13 watajua Simba ndo kakimbia mara 13.
Hebu tuiweke sasa hii hapa.
Waambie kabisa. Simba mara 7, Yanga mara 6.
Kwa hiyo Simba amemzidi Yanga. Kumbe ina maana kumbe hii ndio inapelekea kwamba mazoea hujenga tabia.
Ndio hii mara moja ya 7.
Na ndio maana kwamba hatujaanza leo, hata kama ni Kigoma ni sawa tu.
Sasa inategemea unagoma vipi?
Kwa mfano hii ya Jumamosi, kwako wewe mtazamo wako, wewe ni mtaalamu wa soka, ni moja kati ya wazee ambao ninawaheshimu na kuwakubali. Hebu niambie nani mwenye makosa?
TFF.
Sasa TFF amekosa nini pale?
Sasa kama hao wanajua kabisa Simba anakuja kufanya mazoezi ya mwisho, kwa nini wasiweke mazingira sawa? Unaweka makomando pale, wanafanya kazi gani makomando?
TFF ndio waliozuia Simba.
Kwa sababu mtu wao angekuwepo pale wa uwanja, meneja wa uwanja angekuwepo, ili swala lisingetokea.
TFF ndio waliozuia Simba. Meneja uwanja alikuja, walikuja wote.
Fungua milango. Sasa milango kwa nini kufungua? Unafunga ili iweje? Alafu
Wanasema mkutoa taarifa.
hatukutoa nini?
Taarifa kama mnaenda.
Unakubali hilo?
Sasa ndio wanasema hivyo.
Kwa hiyo hii ndio dabi ya kwanza taarifa kutoka dabi zote. Dabi zote taarifa ziko natoka.
Kwa TFF ndio wana makosa. Sio Simba ambaye
Ndio maana nataka kumwajibisha huyo meneja wa uwanja.
mzee Maona.
Kwa hiyo muda wote wanaweza wakamtimua.
Watani wakaona sio tija, wakaweka mafuta gari lao. Jana wakaweka mafuta gari lao mpaka Bunju.
Sasa ule suuni, ndio maana tunasema klabu Yanga inaendeshwa na wauni. Sasa ona unaweka mafuta hapa unaenda Bunju kufanya nini?
Kwani kuliona gari wale na Bunju?
Ndio tumeliona, lakini limebeba mashabiki maarufu. Sasa wanaenda kufanya nini? Bunju unaenda kufanya nini?
Akasema pia mkufungua kule.
Sasa tufungue, unataka nini?
Wanakuwa wanataka mechi mpaka jana wanataka.
Unamkuta nani sasa?